Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi ambao anazidi kutujalia katika maisha yetu. Ni kuendelea kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, ni kuendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu, ni kuendelea kumsadiki Mungu. Tunapata somo siku ya leo kutoka kitabu cha Yobu sura ni ya 5 mstari wa 8 hadi 17. Kama ningekuwa wewe, ningemgeukia Mungu, ningemwekea yeye Mungu kisa changu. Yeye atendaye makuu yasiyochunguzika, atendaye maajabu yasiyohesabika. Huinyeshea nchi mvua, hupeleka maji mashambani, huwainua juu walio wanyonge, wenye kuomboleza huwapa usalama. Huvunja mipango ya wenye hila, matendo yao yasipate mafanikio. Huwanasa wenye hekima kwa werevu wao. Mipango ya wajanja huikomesha mara moja. Hao huona giza wakati wa mchana, adhuhuri hupapasa papasa kama vile usiku. Lakini Mungu huwaokoa yatima wasiuawe, huwanyakua fukara mikononi mwa wenye nguvu. Hivyo maskini wanalo tumaini, nao udhalimu hukomeshwa. Heri mtu yule ambaye Mungu anamrudi. Hivyo usidharau Mungu mwenye nguvu anapokuadhibu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Kama ningekuwa wewe, ningemgeukia Mungu, ningemwekea yeye Mungu kisa changu. Kama ningekuwa wewe, ningemgeukia Mungu, ningemwekea yeye Mungu kisa changu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama ningekuwa wewe, ningemgeukia Mungu, ningemwekea yeye Mungu kisa changu. Yaani, huu ni ushauri mkubwa sana ambao tunapata siku ya leo kutoka kwa kitabu cha Yobu. Ningekuwa kwa miguu yako, ningekuwa wewe, yote ambayo unapitia, ningemgeukia Mungu, ningempelekea changamoto zangu zote mwenyewe ambaye anatenda makuu akaniokoe. Sio kule ambako wewe unaenda. Sio kule ambako wewe unafanya nini, unaenda. Kamgeukie Mungu, kamrudie Mungu, kwa sababu ukinaposikia ningemgeukia Mungu, tayari inamaanisha huyu mtu mwenye unashauri ashaanza kuenda mahali ambapo sio kwake Mwenyezi Mungu, ashaanza kukata tamaa.
Kamgeukie nani? Mungu. Kamgeukie Mungu. Mrudie Mungu. Njia ambazo unafuata sio sawa. Hata kama unapitia changamoto, hata kama unapitia changamoto ipi, njia unazofuata sio sawa. Mugeukie Mungu, mrudie Mungu, maana ni yeye atakuokoa. Ni yeye yuko na suluhisho la hiyo changamoto yako. Mungu ndio mtetezi wetu, yeye ndiye baba yetu, yeye ndiye wa kutubariki, yeye ndiye wa kutuponya, yeye ndiye wa kutufungulia milango, yeye ndiye wa kutupigania hata wakati tunashambuliwa na mwovu shetani. Mugeukie Mwenyezi Mungu. Sasa ni ushauri ambao tunapata. Ningekuwa wewe, haya ambayo napitia, haya ambayo napitia, ningemgeukia Mungu, singeenda mahali pengine. Singejipeleka kwa vitu zingine, ningemgeukia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ningemgeukia Mungu. Wewe ambaye unanisikiliza, mwana Padre Pio na mtu yote ambaye unanisikiliza, mgeukie, mrudie Mungu. Ishi maisha matakatifu, maisha yake Mwenyezi Mungu. Mrudie Mungu. Mrudie Mungu. Kama ningekuwa wewe, ningemgeukia Mungu. Unapomrudia Mungu, unamwekea yeye Mungu kisa chako, unamwekea changamoto, unamwambia Mungu, napitia haya, nisaidie. Nasumbuliwa na hili na hili, Mungu nisaidie, na Mungu atakusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo kuu siku ya leo ni kumgeukia Mungu. Mgeukie na umwekee kisa chako. Mgeukie na umpe stori yako. Mgeukie na mwelezee mambo yako.
Mgeukie Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mgeukie Mungu. Huyu Mungu unayemgeukia ni Mungu yeye atendaye makuu yasiyochunguzika. Kwa hivyo unamgeukia Mungu wa miujiza. Unamgeukia Mungu ambaye kazi yake imeonekana. Unamgeukia a miraculous God. Haujakosea. Anatenda makuu yasiyochunguzika. Anatenda maajabu yasiyohesabika. Anafanya mambo mengi. Yeye anafanya mambo mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa jiulize, wewe na hizo changamoto zako unaenda wapi? Wewe na hizo changamoto zako unaenda wapi? Mwendee Yesu. Mgeukie Yesu. Acha kurandaranda kwa nyumba za waganga, za wachawi. Wanakufanyia vitu za ajabu ajabu, na wewe bado unawasikiliza, na wewe bado unawafuatafuata. Badilika. Badilika, badilika kabisa. Badilika kabisa. Shika njia za Mungu, mgeukie Kristo. Mgeukie nani? Kristo. Tunaambiwa hata kazi ambayo Mungu anafanya hapa, huinyesha nchi mvua, hupeleka maji mashambani.
Huwainua juu walio wanyonge, wenye kuomboleza huwapa usalama. Hakuna mahali pengine utakutana mambo kama haya kama sio kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mugeukie Mungu. Ningekuwa wewe, hii changamoto yako ningeipeleka kwa Mungu. Ningekuwa wewe, hiyo changamoto yako ningeipeleka kwa Mungu. Hiyo changamoto yako ningeipeleka kwa Kristo, ili Kristo akaishughulikie. Sasa unapeleka changamoto yako kwa mwanadamu, tena ni mwanadamu ambaye ameshika giza, ameshika mambo ya kishetani, ndio unapeleka, unaacha Kristo, unaacha Mungu ambaye alikuumba, unaacha Mungu ambaye anajua hatima ya maisha yako. Mugeukie Mwenyezi Mungu. Yeye huwanasa wenye hekima kwa werevu wao, mipango ya wajanja huikomesha mara moja. Hawa wajanja wa ulimwengu hukomeshwa mara moja, hawawezi wakakufanya chochote. Hawawezi wakakufanya chochote. Wewe mtumainie tu Mungu, wewe msadiki Mungu. Mungu atakomesha mipango yao mibaya juu yako. Mungu atawanyamazisha Ili wasije wakakufuatia. Ili wasije wakakuhangaisha. Kukomesha mara moja. Na hawataona chochote. Hao huona giza wakati wa mchana. Mchana utaonaje giza? Namaanisha wamefumbwa. Wanakuwa na mahangaiko mengi. Wewe mfuate tu Mungu, mtumainie tu Mungu. Ni yeye atakutoa kwenye hizi vitu. Mrudie tu Mungu. Mrudie tu Mungu, atakusaidia. Hawa watu hawatakufikisha mahali popote. Mgeukie Mungu. Unafuata watu ambao hata mchana hawaoni. Adhuhuri upapasa papasa kama vile usiku, hawaoni chochote, na hao ndio watu wewe unafuata. Hao ndio watu wewe ufanye nini? Ufuata. Badilika, badilika, mgeukie Mungu. Mgeukie Mungu. Acha kufuatana na hao watu ambao hata mchana hawaoni, maana walishachagua giza. Walimwacha Mungu wakachagua nini? Giza. Walimwacha Mungu wakachagua giza. Mimi na wewe, ushauri wetu ni tumgeukie Mungu. Tukimgeukia Mungu, mengine yote yatakuwa vizuri.
Kwa maana ni yeye wa kutubariki. Tumgeukie nani? Mungu. Lakini Mungu huwaokoa yatima wasiuawe. Huyu ndio Mungu wa kumgeukia. Huwanyakua fukara mikononi mwa wenye nguvu. Maana wenye nguvu hawa wangewanyanyasa, wawanyime haki, wawatese, wawadhulumu, wawatumie tu vibaya. Mungu waokoa kutoka kwa mikono yao. Hivyo maskini wanalo tumaini, nao udhalimu hukomeshwa. Maskini wanapata tumaini, wenye nguvu hawatawanyanyasa, hawatawafanyia kitu kibaya, na udhalimu hukomeshwa na Mungu mwenyewe. Udhalimu hukomeshwa na Mungu mwenyewe. Hivyo maskini wanalo tumaini, na udhalimu hukomeshwa. Heri mtu yule ambaye Mungu anamrudi. Hivyo usidharau Mungu mwenye nguvu anapokuadhibu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaporudi kwetu anakuadhibu, akuadhibu akuue, anakunyoosha, anakuweka kwenye njia. Kwani yeye huumiza na pia huuguza, hujeruhi na kwa mkono wake huponya. Kwa hivyo tuko salama katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Tuombe siku ya leo, wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza somo, tumrudie Mwenyezi Mungu. Tumgeukie Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu tunasema asante kwa wakati huu. Asante kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Asante kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu, tutumie Roho wako Mtakatifu akatusaidie, akatupe nguvu tuweze kukugeukia. Maana wengi wetu changamoto za ulimwengu zimefanya watu wametawanyika, watu wameenda kwa miungu, wameenda mahali ambapo sio. Ndio maana umetukumbusha kwenye somo siku ya leo kwamba tukumbushane, kama ningekuwa wewe ningemgeukia Mungu, singeenda kwenye waganga, kwenye wachawi, kwenye watu ambao sio wewe. Kugeukia Mungu ni maisha ya sala, maisha ya sakramenti, kusoma neno la Mwenyezi Mungu, kuishi maisha matakatifu. Mungu tupe neema ya kuishi hayo ambayo tunasema. Na kwa njia ya kipekee endelea pia kutupigania katika maisha yetu ya kila siku. Changamoto tunazopata tuondolee.
Tuondolee hizo changamoto, tuimarishe tu na utupe amani. Roho ya kukata tamaa, roho ya kusikia tumechoka, tunaikataa katika jina takatifu la Kristo. Roho ya kushawishi wenzetu vibaya kwamba utampeleka mahali fulani atasaidika, tunaikataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu, naomba ukatupe hiyo breakthrough kutoka kwa mikono yako. Tupe ushindi na tupe mema. Kutana na mahitaji yetu mengine ya kimwili na kiroho, wagonjwa pone, watu ambao wanatafuta ni vitu tofauti, Mungu uweze kuwajalia. Baraka zitoka kwa mikono za Mungu zikiingia katika maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Tunashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Tuombee kweli kikamilifu. Sisi wenyewe tumgeukie Mwenyezi Mungu na tushauri wenzetu nao pia waweze kumgeukia Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.